Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna min ash-shi'ri la hikma. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakika ndani ya mashairi kuna hikma iliyokuwa kubwa. Kulingamana maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hebu ndugu yangu katika iman, chukua shairi hii. Mshairi anasema dhahiktu faqalu ala tahtashim, nimecheka wakasema wanadamu, mbona hujiheshimu? Bakaitu, nimelia. Faqalu ala tabtasim, nimelia wakasema wanadamu, mbona hutabasamu? Basamtu, nimetabasamu. Faqalu yurai biha, huyu ameanza kujionyesha huyu. Abastu, nimekunja uso. Faqalu, wakasema wanadamu, badama katam, huyu ameanza kuyadhihirisha yale aliyokuwa ameyaficha. Nataktu, nimeongea. Faqalu, wakasema kathiru lkalam, huyu ana maneno mengi, huyu ana porojo sana huyu. Sakattu, nikanyamanza. Faqalu qalilul kalam, huyu ana maneno machache, huyu hana ufasaha wa kuongea, ndio maana anaketi kimya. Basi mshairi anasema faaiqantu mahma aradtu ridha nnasi fala budda an udhama, nikagundua ya kuwa namna nitakavyojaribu kuwaridhisha wanadamu lazima nipondwe na wanadamu. Hivyo ndugu yangu katika imani, vovote utakavyovifanya ili uwaridhishe hawa wanadamu, huwezi ukawaridhisha wewe mwanadamu. Ridha nnasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni upeo usiopatikana. Falghabiyu man yamal irdaa nnas, na mjinga na asiyekuwa na akili ni yule atafuta radhi kwa wanadamu, afanya mambo ili apendwe na wanadamu, ili asifiwe na wanadamu. Haya yote hayafai. Ni wewe ndugu yangu katika imani uyafanye mambo yako kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, uyafanye kwa kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na laiti kwamba ndugu yangu katika imani, na laiti kwamba utajua ya kuwa hawa wanadamu ambao kwamba wafanya mambo yako ili wakusifie, wakupende, wakuridhie, hawa ndio watu ambao kwamba watakwenda kukusahau haraka baada ya kufariki kwako. Usingeyafanya mambo yako kwa kuwaridhisha wao wanadamu, ungeliyafanya mambo kwa kutafuta radhi za Mola.